Alright, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze tu kwa kidocho baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Naam. Nianzie katika eneo la kule inaitwa Kigogoini. Kigogoini kwa kule Tetu, watu wa Tetu mpo? Naam, kule Kigogoini. Na nikianzia kule, kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kalameni mmoja mkazi wa hapa alipewa makataa ya siku 5. 5 days ultimatum ya kufanya nini? Kutafuta mwanamke wa kuoa na kuachana na Mama Pima. Inadaiwa kwamba jamaa huyo inadaiwa kwamba wazee wa familia walimkashifu polo huyo kwa kuhamia kwa Mama Pima na kuwekwa unyumba. Walimwambia hivi, achana na Mama Pima, huyo ni mwanamke ambaye ana wanaume wengi. Kwa hiyo basi utaendaje kwako unaishi ati wewe sasa ndio mwanaume wa pekee, wewe ndio mume wake? Kijana mdogo unaharibu ujana wako vipi? Walikasirika na huyu kijana, wakamwambia we are giving you 5 days. Najiuliza huyu kijana, I'm sure si kijana wa 15 years, si wa 20 years, ako 25 kule, ako 30 maybe. Sasa akiwa pale kama hajapata mwanamke wa kuoa miaka hii yote, kwa siku 5 atapata kitu. Kila mtafanya tu, nafikiria msaidie kutafuta, la sivyo hayo makataa ataisha tu na atafika siku hiyo kama amelewa, sijui mtamsaidiaje. Naam, ukitafakari juu ya hayo mpendwa msikilizaji, nikawa natafakari kuhusiana na swali lingine tu na hilo, nikavuka mpaka Makongeni Thika. Makongeni Thika, kidosho mmoja kutoka eneo hili alipiga nduru marafiki walipomshauri asahau mpenzi wake kwa sababu alikuwa amechotwa na sugar mami mwenye pesa. Inasemekana kuwa demu huyo alidai mpenzi wake alibadilisha mienendo majuzi, akisema hakutaka kuishi naye tena kwani hangeweza kumtimizia mahitaji yake yote na alitaka kujishindia dem mwenye pesa. Haya, yani mpaka anaenda anaambia mwenzake, anaambia Charlie, anaambia demu wake, mimi nataka kutafuta demu ana pesa. Yani siku hizi, kitambo ilikuwa inasemekana nyakati zetu tukigrow tukiwa vijana, tulikuwa inasemekana kwamba wasichana ndio walikuwa wanatafuta wanaume wana pesa. Sasa hizi ni wanaume wanatafuta wasichana wana pesa. Hii endangered species ni gani? Haya, semi kitu. Kwa hivyo tafakari zaidi, nitakuwaje? Mbona utafute mtu ana pesa? Yaani ampendani tu. Watu hawezi pendana tu pasipo pesa. Niulize tu swali, je, ukipata mchumba ambaye anakupenda zaidi na hana pesa, utampenda? Haya, tafakari zaidi. Naam, hakikisha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba number 1 hapa chini umesubscribe. Kuna neno subscribe hapa chini, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na click thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo subscribe. Naam. Napozidi pale nikavuka nikasema wacha nivuke mpaka eneo la wapi? Eneo la Kisauni Mombasa. Kisauni Mombasa, kuna mwanadada mmoja wa hapa alishtuka kufahamu kuwa aliolewa na jamaa ambaye anaogopwa kwa sababu ya kunyanyasa na kudharau wanawake. Yaani havali wanawake, women ni kama watoto, anasema ni watoto hawa. Yaani ukipata mtu kama na ako na CV kwa village mzima. Naam, demu huyo alikutana na jamaa huyo katikati ya jiji la Mombasa na wakaanza uhusiano, kisha wakaoana hata kabla ya kufahamu jamaa vizuri, na wakaanza kuishi katika nyumba ya jamaa hapa. Kipusa alishangaa kwa kuhepwa na wanawake na kuwahoji kujua sababu. Yaani umeenda umeolewa na jamaa alafu umeenda kwa eneo ambalo anaishi. Kwa hivyo wanawake wote hawakutaki. Wanakuavoid. Ukitaka, unataka kuunda uhusiano, ujirani mwema, lakini wanawake hawana kuavoid. Kisa na maana ukipouliza, alipoulizia akaambiwa, hey, huyo mwanaume kwani unamjua? Huyo mwanaume anadharau wanawake sana. So kama yeye ndio mke wake, hatuwezi jihusisha na wewe. Akiwa ni wewe utadu. Akiwa ni wewe ushaolewa, utadu. Haya. Nikatoka kule basi nikavuka moja kwa moja, na ndipo sasa naambia vijana ni vizuri kabla ujiingize pale, fanya uchunguzi wa kwako, fanya maombi enough. Mungu akusaidie. Na zaidi ya hapo basi nikavuka nikiwa pwani bado, nikavuka mpaka Diani kule Kwale. Diani Kwale, kidosho mmoja wa hapa aliwacha wenzake kwa mshangao akisema hafurahii kuwa na mtoto. Ai, watu wanatamani kupata watoto, wewe unasema mimi na regret, sifurahi, na regret kuwa na mtoto. Kwa nini? Ati anasema kwamba kisura huyo ambaye ameolewa alisema mtoto wake wa mwaka mmoja amekuwa kisiki kwa maisha yake ya anasa. Yaani anasema sasa muda wa kujivinjari kama zamani, na hii ndio sababu sikutaka kupata mtoto hata baada ya kuolewa. Kama hutaki kupata mtoto, kama hutaki kujukumika, unataka kuponda raha, my friend, usiolewe.
Kaa kwako, kaa kwenu, kaa hivyo tu, usiolewe. Achana, acha kusumbua watu. Kwa hiyo umeolewa alafu hutaki kupata mtoto, hutaki kujukumika, na wewe ulilelewa pia na mama yako. Wacha za ovyo, wacha za ovyo. Kama hutaki kaa. Naam, nikimalizia basi nikasema acha nitoke pwani, ya pwani amezidi, nikarudi hapa jini, nikaenda eneo la Brook, inaitwa Brook kule Kericho. Brook Kericho, mwanadada mmoja wa hapa alishangaa kimada wa bwanake alipokiri kuwa alikuwa na uhusiano wa kimahaba na mume wake. Yaani uone tu kamsichana kametokea kule, kamsichana wewe uko pale mama, unaona huyu anakuanga tu jirani mzuri nini, alafu anakuja kuambia mama, mama jirani, mama jirani, nataka unisamee. Nikusamee juu ya nini? Mimi nimekuwa mpenzi wa mume wako, tumekuwa tukihusiana sana, especially wakati umetoka. Unaona ukitokaga asubuhi unaenda kazini, mzee huwa anarudi saa 4. Akiwa ni wewe, najiuliza, yani huwezi kuwa mwaminifu tu, uko na mke hapo, nini nakusumbua? Hey! Sasa ndio huyu amekuja sasa, akiwa ni wewe ndio wewe kimada, mzee wako amekuja kiri na anasema unisamehe, what will you do? Utamsamehe ama nyasi itaumia? Sijui. Aya, semi kitu. Ni katika pitapita za kwangu, ulimwengu na mambo, au sio? Tunasema wenyeji kwamba hakikisha kwamba kabla tuseme pale, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, kuna alama ya kengele kwa hapa kando, just click pale, copy the link hapa juu and share, na uweke comment yako hapa chini. Ama kweli nawaambia kwamba ni vema tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, tuwe waaminifu kwa uchumba, tuwe waaminifu popote pale, na Mungu atatuinua na kutubariki zaidi. Lakini hii uchwarachwara haitakufaidi chochote, wacha za ovyo, au sio? Haya, nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.